Botswana. Sijui unanielewa? Nje ya nchi, kama nje ya nchi. Sio mtu anasema nje ya nchi huko hapo Kenya. Kenya si Arusha tu kwa mbele. Botswana. And our daddy, I mean, how do you feel? I mean, sherehe unavyoiona
Ah, imefanya vizuri.
iko vizuri. Our daddy is from Botswana. Yaani unajitambulisha huko very, sio unanielewa? Huko very confident. Mambo ya kusema is my uncle anatokea Mtwara, amekuwa korosho huyo. Mama wangu kutoka Kigoma, huyo ni dagaa. But our uncle here is from Botswana. Botswana is in South Africa in
Yeah, is South Africa.
Yeah. Is in South Africa, is in nearby neighbor. Thank you. Thank you. So,
Mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, wadogo habarini za jioni. Cha kwanza kabisa ningependa kutambulisha wazazi wangu wapendwa, Dr. Kitosi and Mrs. Kitosi. Naombeni msimame. Mtu wa nne, naomba nikamtambulishe rafiki yangu mpendwa ambao ni matron wangu Victoria Maro. Wafuatao, naomba niwatambulishe baba zangu wadogo wote na wake zao, naombeni msimame. Nashukuru.
serious jamani. Yaani bibi harusi, you know ile confidence anayo. Ningependa kushukuru sana. Yaani anatiririka mpaka you feel it. Unajua kuna wengine wakiona anachukuliwa video hivi wanamulikwa wanaanza kuhema. Ndugu zangu, sijui nianzie wapi? Kaanzie Mapinga, uanzie wapi? Lakini ameenda vizuri. Sana tena kaka. Sasa niombe studio, tafutie wimbo mzuri kwanza. Ngoja tuende taratibu. Studio, naomba muendelee kuimba. Nataka nielewe wanaoendaga ibada za Kiingereza, tuelewe. Ukiona mtu anafanya ujue huyo ni KKKT mwenzetu. Unajua ukiona hizo sasa tuliookoka zamani nyimbo zetu za dini, iende mbele injili hiyo. Iende mbele injili ya Yesu. Ndiyo maana inakata injili hiyo. Inakata. Yaani tuliokoka zamani hapo sadaka hazijaanza. Pambio lililokuwa maarufu wakati wa sadaka, Paulo na Sila waliomba. Hata uelewi Paulo na Sila waliomba nini? Kumbe sio Wakuria wote wanaonekana kama wanajeshi, eh? Mkuria huyu hapa very handsome, serious. Alafu kijana anaonekana ana hekima na utisho wa Mungu ndani yake. Yaani mimi mwenyewe kila nikimwangalia namuona kama shemasi, maana mtu kama mchungaji. Yaani kila nikimwangalia mimi mwenyewe nasikia kuungama dhambi zangu. Kijana huyu jamani. You know a very nice couple. Ikiwa kama hivi mume yuko hapa. Hata kwenye introduction inakupa confidence. Where is your husband? Is he here, you know? My man is here. Serious. Kama msichana kidogo huko, si unanielewa? Sasa wale wasichana wenye wanaume wafupi kama mimi. Mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa, sijui. Oneni sasa ninapomtambulisha.
Ningependa kumtambulisha mchumba wangu, anaitwa Billy John Wambura.
Safi sana, naomba Billy John. Billy John. Jina lako liko vizuri hilo. Billy John Wambura. Very nice. Yaani hilo, yaani Billy John, yaani akitoka Billy John, unaona international. Ikitajwa hiyo Wambura tunajua Mtanzania mwenzetu. Yaani Tanzania viatu hivi ukipewa vingine, ukijisikia kunipa kwa viatu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Maana neno linasema Chika.
Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tuseme kwamba sisi kama familia ya binti yetu tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeishamaliza tendo letu la kumuaga mtoto wetu, na sisi tunawakabidhi mtoto wetu awe sehemu ya familia yenu. Kwa hiyo tunamwaga binti yetu, tunasema Eliza, endelea.
Vigelegele jamani, vigelegele. Sasa anaingia Tarime.
Napenda kusema asanteni sana wote mliokuja, baba zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, mmenitia moyo na kunifanya nijisikie kwamba napendwa. Kwa hiyo asanteni sana, nawapenda na Mungu awabariki katika hali hii mmetoa katika hali ya mali, maombi.
Una lipi la kuambia? Wamechangamka. Atawaambia nawashukuru.
Nawaambia karibuni sana kwenye harusi ya Arusha.